Mzee wa Manyoya bwana, timu yake imetolewa kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup. Hivi sasa bila shaka tajio moja lilobaki ni ligi kuu ya NBC.
Bwana ndugu zangu Chado, mambo vipi lakini?
Pole sana. Kama kawaida.
Kama kawaida niko sawa kabisa yani, bila shida.
Uko sawa sawa? Wengi wenu kama hawakuonyesha kuumia baada ya kutolewa CRDB. Wewe
Kuumia kwa kweli tulipofikia sasa hivi kwa timu yangu mimi, kama mimi mzee wa Manyoya unavyoniona Popo aka mnyama, hatujaumia. Tunaona ni kawaida kwa sababu timu tumetoka kwanza kuijenga. La kwanza Chado, uelewe hivyo. Kocha mpya, wachezaji wapya, wachezaji ambao unaweza kuniambia wa zamani pale ni wachache sana. Kwa hiyo ukiangalia na mfumo wa timu jinsi ilivyo sasa hivi, kwa Pablo jinsi alivyotufikisha pale, sisi wenyewe, mimi mwenyewe namshukuru. Jambo la kwanza nishukuru na benchi la ufundi, nishukuru na viongozi wote wa Simba tulivyofikia, wala wasiumie wala wasiangalie maneno ya watu mengi. Sasa hivi tunakimbilia kwenye dabi, ubingwa. Hajatuahidi kwamba anatupa ubingwa, ila tunaotaka ubingwa kwa kuwa huku kote tumekosa, ila ubingwa tunaotaka. Sasa hizi kisoma renki nje bwana, aliyokuwa ameshiriki kwenye kombe la hili mpaka kafika kwenye finali, mimi nipo. Ukiacha Uganda, ukiacha Kenya, ukiacha Burundi, ukiacha sijui wapi, nchi zote mimi ndio nakuwa nipo pale. Kwa kuwa mimi nipo pale Chado, mimi ninachoshukuru timu ambayo naijua mimi ya kwangu mimi, nilianza na kikosi kwanza ni kipya chote. Ukiangalia upande wa mwalimu ni mpya, wachezaji ni wapya. Kwa hiyo wewe kama bado huna shukrani kuwashukuru wale watu ambao wanaongoza ile timu, wewe kazi yetu mimi ni kushangilia tu mpira, wewe utakuwa hujawatendea haki. Unaona? Kwa kuwa hujawatendea haki, tuwaombe waendelee hivyo hivyo. Sasa hii dirisha linafunguliwa tarehe 15 na hisi ndio watu wanafungua dirisha, wanaangalia watu pale mbadala, yani watu mpanzo ule ongezewe mtu, na huku nyuma niongezewe mabeki. Kwa hiyo mimi kikubwa sasa hivi ambaye nilichobaki, japo hatujaahidiwa tunapewa makombe, ila tuliahidiwa kwamba tunajenga timu, tunataka ili kombe la ligi kuu NBC nikamate mimi.
una mechi tatu ikiwemo dabi, mechi ya Kagera na mechi ya Ken Gold.
Mechi ya dabi hatutoihesabu sana kwa sababu wameshaandika ngo hawachezi. Hizi mbili hizi ambazo zimebakia lazima niende kwenye lazima nichukue pointi 3, ni muhimu. Umeona? Kwa hiyo kama wewe unakuwa unabeza kwamba hatuwezi tukachukua pointi 3, tutalikosa. Lakini tukichukua pointi 3 lile najua nakuja kupewa, kwa sababu ndugu zangu tayari wanasema wana mwaliko. Huo mwaliko si au utuhusu sana. Ila sisi tunataka kwa Mkapa pale tarehe 15 ndio jumba letu la maangamizo la makaango, tunawakanga watu pale.
Wewe akija unaweza kumfunga?
Pale namfunga. Ile japo ni wa kwetu hapa hapa tuko wote uwanja ule ule, lakini yeye ufanyia haki kama mimi. Mimi ndio naufanyia haki ule uwanja.
Kila amekupiga mara 4 mfululizo.
Hakunipiga mara 4. Sasa uangalie, je, nilikuwa na kina nani? Hata mimi mwenyewe kumfunga nishamfunga. Kala 6, kala 5, kala 4, kala 2. Wewe ukumbuki? Au ukumbuki? Si nishampiga. Kwa sasa hii na watu wapo, watu ambao wanahesabika kwamba kweli mpira unapigika. Sasa hii wapo. Wewe ajipange au aje, tunaucheza hapo hapo kwa Mkapa.
Nini kifanyike kama ambavyo umesema dirisha linafunguliwa?
Dirisha likifunguliwa, mimi nahitaji kama mabeki. Beki kama mbili, mtu wa kati na mtu wa huku pembeni, winga moja. Naye pia nahitaji. Kwa hiyo zikifanyika zile sajili za maana. Kwa sasa hii kwa tetezi kama naona wanahusisha. Kama kweli kwa Fei wameshamaliza. Baba mimi shangwe.
Au unamtaka
Shangwe kama zote namtaka Fei. Fei ni muhimu. Ni Mtanzania yule. Yule asiende nje, akae hapa hapa kwetu. Ataishi vizuri na wana Simba kama sisi wana Manyoya kama hivi. Atakaa vizuri bila shida.
Unasema Yanga ameweka ubao.
Yanga hata akiweka, lakini alitokea pale. Hakuna kitu kibaya kama, au tuseme hakuna kitu kibaya kama unatoka nyumba ile afu unarudi tena kupanga nyumba ile ile. Hata ukifika pale watu watakuona wewe wa kawaida, lakini ukitoka ukaenda kupanga nyumba nyingine watu watakuona wewe mgeni. Kwanza ni safi, yani hata ile upokeaji wake wanakupokea kwa shangwe.
Unamshauri nini Faisal Salum Abdallah?
Faisal naomba aje kwa Manyoya hapa. Mimi naomba aje kwa Manyoya, angalie furaha atakayoipata pale Msimbazi. Watu kibao watakuwa hivi mwanangu.
Tarehe 15 dabi ya Kariakoo, una nini cha kuambia watani zako ambao wamesema hawachezi?
Wale mimi nawashauri tu walete timu. Wasipoleta timu ina maana wamesusa, wameniogopa. Umeona? Wasipoleta timu wameniogopa. Lakini nataka waje tarehe 15.
Unataka waje?
Na wataka waje. Wasije kaleta vipingamizi, si nimeenda huku, si nimealikwa. Mialiko wewe ipo siku zote.
Wewe njoo kwanza kwenye dabi. Umeona dabi ya mashemeji imepigwa Kenya, lakini waje walete dabi yetu sisi wenyewe tunawasubiri.
Neno la mwisho, una nini cha kuwaambia mashabiki wa Simba ambao wanaamini taji ambalo limebaki ni moja la kombe la ligi kuu ya NBC, na wewe binafsi yako una nini cha kuwaambia?
Yaani mimi kwanza washabiki wa Simba wote tushirikiane kama tulivyoanza kuijenga timu mpaka sasa hivi hatua hii. Tusiongee vitu ambaye vinaumiza timu. Tusiongee vitu ambavyo vinaweza kuweka mfarakano kwenye viongozi. Kwa sasa hivi viongozi wangu wamejipanga, wako vizuri, na napenda upangaji wao jinsi walivyojipanga, wako vizuri. Mimi napenda tushangilie Simba mwanzo mwisho. Tusiingize vitu vingine ambavyo havihusiani na mpira wetu. Tukiongelea si fulani kafanya hivi, si fulani kafanya hivi, pale unaweka mfarakano wa viongozi, hautakiwi. Tutakuwa tushikamane kama tulivyoshikamana. Mmoja tunamwambia ongeze hela, aweke watu. Na yule mwingine aliingia yule B38, na napenda na yeye aje. Tushirikiane, tukae pamoja. Nguvu ni Simba ni nguvu moja.
Bwana, asante sana.
Na mimi nashukuru ndugu yangu Chado kwa kunipeleka mjini, nashukuru. Asanteni sana wana Simba, nawapenda kama ninavyopenda manyoya. Asante sana.